Tukielekea katika eneo la Mashariki ya Kati, Misri yaionya Israel kwamba kuwahamisha watu wa Gaza ni mstari mwekundu usiopaswa kuvukwa. Misri imeionya Israel juu ya mpango wake wa kuwahamisha watu katika ukanda wa Gaza. Misri inasema kuhamishwa kwa Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza ni mstari mwekundu na Cairo haitaruhusu chama chochote ama serikali yoyote kuhatarisha usalama wa taifa au mamlaka ya Misri. Waziri wa mambo ya nje wa Misri Badr Abdelatty amesema siku ya Jumatatu katika mahojiano yake maalum na shirika la habari la CNN kaskazini mwa Misri, Al-Arish, karibu na mpaka wa Gaza. Abdelatty alisema kuwa Misri inafanya kazi kupitia njia tofauti kwa lengo moja, kupunguza mzigo na mateso ya Wapalestina, akiongeza kuwa uhamiaji mkubwa wa Wapalestina kutoka Gaza hautavumiliwa na nchi yake. Hatutakubali, hatutashiriki katika hilo na hatutaruhusu litokee, Abdelatty aliambia CNN, akiongeza kuwa kuhama kwao kumehakikishiwa kuwa tiketi ya njia moja kwa Wapalestina kutoka Gaza ambayo itasababisha kufutwa kwa nchi hiyo na kwa sababu yao kabisa. Serikali ya Israel haijawahi kutoa maono ya kina ya nini kitatokea Gaza baada ya vita hivyo, lakini Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amekuwa akitetea mara kwa mara suala la kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza hadi nchi nyingine, hasa baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuelekeza wazo hilo mapema mwaka huu. Lakini hata baada ya Trump kuonekana kupoa juu ya pendekezo hilo, maafisa wa Israel wanaonekana kukubaliana na jambo hilo, na sasa mapambano zaidi yameanza huko katika ukanda wa Gaza. Misri ndiyo njia pekee ya Gaza kupata ulimwengu wa nje, kwani Israel imeziba eneo hilo kutoka ardhini, baharini na angani. Cairo imekuwa chini ya shinikizo kubwa la umma ili kupunguza mateso ya Wapalestina, na mara kwa mara imekuwa ikilaumu Israel kwa kuzuia misaada, huku maelfu ya malori yakisalia kukwama kwenye mpaka wake. Alipoulizwa kama vita vinaweka mkataba wa amani wa Misri na Israel hatarini, Abdelatty alisema Cairo inaheshimu na kuheshimu ahadi zake kulingana na mkataba wa amani, lakini akaongeza kuwa aina yoyote ya kuhama inaweza kuwa hatari na inaweza kuwa hatari kubwa zaidi, na hatutaruhusu upande wowote kuhatarisha usalama wetu wa kitaifa na uhuru wetu katika mpaka wetu, anasema Abdelatty, waziri wa mambo ya kigeni wa Misri. Maonyo ya waziri huyo ni baadhi ya maonyo makali zaidi tangu Israeli iliposema wiki iliyopita kuwa iko katika mazungumzo na nchi kadhaa kuhusu kuwachukulia hatua wa Palestina waliofurushwa na vita vinavyoendelea nchini humo. Iwapo Waisraeli watafaulu kuwahamisha, ninaweza kukuhakikishia huo utakuwa mwisho wa mambo ya Palestina, waziri wa mambo ya nje alisema. Misri ilikuwa taifa la kwanza la Waarabu kuitambua Israel mwaka 1979. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema wiki iliyopita kuwa mazungumzo yanaendelea na nchi kadhaa kuhusu kuwachukua Wapalestina waliokimbia makazi yao. Nchi zinazohusika ni pamoja na Sudan Kusini, Somaliland, Ethiopia, Libya na Indonesia, afisa mkuu wa Israel aliambia CNN. Kwa kubadilishana na kuchukua baadhi ya wakazi wa Gaza zaidi ya watu milioni 2, afisa huyo alisema nchi hizo zinatafuta fidia kubwa ya kifedha na kimataifa. Haijulikani jinsi majadiliano yoyote yanavyoendelea na kama yanaweza kutimia. Sudan Kusini ilikataa ripoti za awali kwamba ilikuwa katika majadiliano kuhusu kuwapata Wapalestina na kuwapa makazi mapya, ikisema hayana msingi. Indonesia ilisema iko tayari kuwachukua Wapalestina 2,000 tu kutoka Gaza kwa matibabu, lakini watarejea Gaza mara moja watakapopata nafuu. Mapema mwaka huu Somaliland pia ilisema hakukuwa na mazungumzo kama hayo. Hakuna mshirika wa amani, Abdelatty alisema kuwa wakati Misri inadumisha mawasiliano na Israel katika ngazi za usalama na kijasusi, haijaona hamu kutoka kwa taasisi za kisiasa kuhitimisha juu ya suala hilo la kivita. Israel bado inataka kuendelea na vita, lakini kwa bahati mbaya hakuna mshirika katika Israel zaidi ya Marekani ambaye anatamani vita hivyo viendelee. Si washirika wa Magharibi wala mataifa ya Kiarabu ambao wanatamani kuendelea kwa vita hivyo, na hata ndani ya Israel kwenyewe kumekuwa na mgawanyiko. Kwa bahati mbaya hatuna mshirika katika Israel hivi sasa kwa ajili ya amani na suluhu ya serikali mbili, anasema Abdelatty. Anaeleza zaidi kwamba tuna mawaziri katika baraza la mawaziri la Israel hivi sasa ambao hawaamini katika suluhisho la serikali mbili. Hawataki kabisa kusikia serikali ya Kipalestina Na hata katika taarifa zinazotolewa na baadhi ya viongozi kutoka Ulaya, wao hawakubaliani nazo. Mawaziri wa siasa za mrengo wa kulia wa Israel akiwemo waziri wa usalama wa kitaifa Itamar Ben-Gvir na waziri wa fedha Bezalel Smotrich wametoa wito wa kuongezwa kwa vita huko Gaza na kuhama kwa Wapalestina kutoka eneo hilo ambalo wakosoaji wamesema ni sawa na mauaji ya kikabila. Abdelatty amesema mazungumzo ya makubaliano ya kusitisha mapigano na utekaji nyara hata hivyo yanaendelea, akiongeza kwamba tulifika aina fulani ya maelewano kuhusu masuala mengi ya ujenzi kuhusiana na pendekezo la hivi punde lililowasilishwa na mjumbe maalum wa Marekani Bwana Steve Witkoff. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.